Karibu sana mtazamaji wa Kidani. Leo Kidani kiko moja kwa moja katika jiji la Mwanza, kama unavyoona picha ya samaki hapo akitema maji aina ya sato, na ukifika katika eneo hili unajua moja kwa moja huko katika jiji la Mwanza. Ni mji ambao unatajwa kwa sifa ya utajiri wa samaki aina ya sato na sangara, lakini leo Kidani kinawaangalia wanawake ambao wenyewe ni wavuvi na wapishi na wauzaji wa dagaa, wengine wanaoita dagaa kauzu. Kwa hiyo leo Kidani kinatoka hapa moja kwa moja kuelekea katika mwalo wa Mswahili ambako huko tunaenda kukutana na wanawake ambao wao watatusimulia mengi kuhusiana na biashara yao, changamoto zao na yale yote ambayo wanayapata kupitia biashara hii ya dagaa. Tafadhali usiondoke.
Ni kama kilomita 5 kutoka katikati ya jiji hadi mwalo wa Mswahili katika ziwa Victoria.
Jambo wadogo zangu. Sema mbona leo mmekuja na waandishi wa habari bila kutuambia? Asije akasema oh, tulilazimisha na uvuvi. Naombeni muwe na amani, hawana nia mbaya na nyie.
Japo ni mapema saa 2 asubuhi, wengi wa kina mama mwaloni hapa ni dhahiri usingizi kwao hauna thamani.
Naamka saa 11, najiandaa, nabeba mabeseni yangu, yani vitendea kazi, nakuja naingia majini, natafuta mboga, nikiona inaoniridhisha na naona hii napata kitu chochote cha kulisha familia, nakuja nayo, naosha kama hivi, nachambua dagaa pembeni na fulu pembeni, nauza, riziki naupata, maisha yanaenda.
Mimi ni mama wa familia, nina watoto 6 na mume.
Kila siku uko hapa kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Kuanzia saa 11 mpaka saa 6. Biashara ikiwa nzuri hata saa 4, saa 5 narudi nyumbani. Biashara ikiwa mbaya tunatoka hadi saa 6, saa 7. Ndio tunatoka.
Mume wako hajawahi kuleta shida yoyote? Anachukuliaje?
Mume wangu hajawahi kuleta shida yoyote. Anachukulia ni biashara kwa sababu tunapata riziki, watoto wanapata kwenda shule na kufanya shughuli ndogo ndogo.
Hali ya hewa na harufu ya dagaa wabichi haikuwa kikwazo kwangu. Nikapokelewa na mjumbe wa BMU na akanipa nafasi ya kujitambulisha kwa wananzengo. Mwalo huu unakadiriwa kuwa na wanawake zaidi ya 2000 ambao huingia na kutoka kila uchwao, wengi wao wakiwa ni wazazi waliobarikiwa kuwa na kati ya mtoto mmoja hadi 6. Na uvuaji, uoshaji, uanikaji na uchakataji wa dagaa eneo hili ndio kazi mojawapo inayoendesha maisha yao.
Naendelea vizuri, napata riziki, watoto wanapata kula. Nilianza na mtaji wa 10,000, kwa sasa hivi na mtaji wa 50,000 na uwezo wa kuchukua hata visado viwili. Biashara ipo, changamoto nazo hazikosi. Kuna wakati biashara inakuwa ngumu, malighafi inakuwa chache, kwa hiyo changamoto hazikosi, lakini tunamshukuru Mungu tunapata hicho kidogo.
Nina miaka kama 8 kufanya hii biashara.
Katika miaka hiyo 8 ulianza na kiasi gani cha mtaji na mpaka saizi una kiasi gani?
Kipindi cha nyuma dagaa tulikuwa tunachukulia bei ndogo, tulikuwa tunachukulia 10,000 mpaka 15,000, lakini sasa hivi dagaa zimepanda bei, tunachukulia sado mpaka 30 mpaka 40. Sio kama kipindi cha nyuma. Sasa hivi tuna mtaji unakuja nazo 30 au 60. Malengo yangu ni kufanya biashara, nizidi kufanya biashara kubwa. Nikipata mtaji nipate hata wateja wa kuanika, tukawauzia hata wa kukaanga. Tunasaidiana hata katika kupata kipato kidogo, watoto kwenda shule, kufanya ujenzi mdogo mdogo kupitia hichi kipato changu hichi cha biashara yangu ya dagaa.
Hakika hakuna kazi rahisi. Unaweza kuiangalia kwa macho ukadhani unaweza kuifanya, lakini unapoanza kuifanya ndio utaona utamu na uchungu wake. Na ndivyo ilivyo kwa kazi hii. Kuna faida na changamoto zinazokuwa kikwazo juu yao.
Changamoto kubwa ni maji yako, yani ni marefu, mitumbwi haiji, yani haiji vizuri, alafu pili, yani mambo ni mengi, visiki, yani changamoto zipo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukatoa hela watu wakawa wengi na hela ikaenda hivyo na usiipate. Haya, kuna wakati mwingine mboga unaiona nzuri chini kumbe imeoza, imepambiwa. Yani changamoto ni nyingi, unachukua hivyo hivyo. Yani mambo ni mengi. So unajua kwenye biashara mambo huwa mengi.
Dagaa zinakuja ambazo hazieleweki, unatoa hela, wateja ni wengi. Unatoa hela kwenye mtumbwi, ukikuta dagaa ni mbaya wanakataa kukurudishia hela, wanakupimia hivyo hivyo, ziwe zimeoza unapimiwa.
Hii mitumbwi inagoa sehemu mbali ya maji marefu. Kwa kupata mzigo tunapata changamoto sana, tunaingia humo kuna visiki, maji yenyewe ni machafu yale. Kuuza kuna ile mteja labda amekwambia niletee mzigo kadhaa, na anafika anakwambia hawa dagaa siwataki, ni wadogo wadogo, hawa dagaa wana fulu nyingi. Hivyo changamoto ndo hizo hizo, yani hamuelewani vizuri na mteja. Saa zingine uchukue mzigo kule unauona ni mzuri, unafika hapa unakuwa umeoza. Hivyo ndo changamoto hizo.
Mwajuma Chamliho ni mjumbe wa kamati ya uongozi katika mwalo huu wa Mswahili. Ni kati ya wanawake wa kongwe eneo hili, akiwa na zaidi ya miaka 20 akilangua, kuchakata na kutafuta masoko ya dagaa.
Biashara zangu ninazozifanya nalangua dagaa wabichi na kuwakaanga. Mimi tangu 2002 niko kwenye huu mwalo. Na sisi ndio tulikuwa waanzilishi. Nafikiri kwamba kulikuwa na mtumbwi mmoja tu wa bugabuga, lakini sasa hivi kuna mitumbwi mingi sana. Hatukutegemea kwamba mwalo utakuja kupanuka hivi. Changamoto wanazokutana nazo wakina mama, unakuta mfano amechukua mzigo wake, sehemu ya kwenda kuuza ule mzigo hana. Wapo wengine wapo wanafanya biashara kamanga, wanakaanga dagaa. Mama anakuja anamwambia naomba dagaa niende nikakaange niuze nitakuletea pesa. Mama anaona hana sehemu ya kupeleka yale mazao, anaamua kukopesha. Sasa tungeomba kwamba ikawa rahisi tukawapa shule au elimu wakina mama ambao walioko kama kwenye eneo hili, kusudi wajaribu kuingia kwenye mfumo ile ambazo pesa mama anazotoa, kusudi wakapewa na wao elimu kwamba jamani, achaneni na vikundi mnavyovitegemea vya Wahindi hivi, kimbilieni kwa mama. Ikawa rahisi kuwapatia zile pesa. Lakini sasa pesa mama anaweza akajaza fomu, anaambiwa pesa hii inatoka halmashauri, kuja akapewe, miaka ilishapita, malengo yake yakawa yamefanyeje? Yameisha.
Ukiangalia idadi ya wanawake ni wengi kama ulivyosema, mliwahi kufikiria kujiunga nyinyi wenyewe kwenye makundi yenu na mkawa mnanunua, mkachanga mtaji, mkanunua mzigo kwa pamoja na kuusafirisha ama kuutengeneza na kuanza kuuza kwa pamoja, ama kila mtu anaamua kufanya kivyake vyake?
Kila mtu anafanya kivyake vyake. Hatujawahi kwa kweli kupata hiyo elimu. Hana ukisema kwamba muungane kwa pamoja, unaweza ukakuta mtu ana mtaji wa laki. Laki utaweza ukalangua mzigo ukasafirisha kwenda mikoani. Ni swala ambalo halipo. Lakini tunaweza tukapewa shule, mtu akakupa elimu mkawakalisha. Unajua kina mama wana ubongo tofauti. Mwingine anaweza akaona hapa naenda kwenda kuingizwa hatiani.
Lakini kumbe ile swala linakuja kumkwamua mbeleni. Na 100% wakina mama ndio wanaosafanyeje, wanaolisha hata familia. Bila kupalangana hivi mama anajikuta hana chochote, watoto wanashinda njaa, kina mama wanasomesha watoto, hawana mitaji ya kutosha.
Katika mwalo wako wewe kama mwenyekiti wao, kuna namna yoyote unapokea malalamiko ambayo unafikiri kuna uonevu wowote ama upotoshaji wowote au hata ambao ni nje ya biashara, labda malalamiko kwa wanaume, labda kuwadhulumu wanawake ama nini kwenye biashara zao?
Kuwadhulumu biashara yani ni mara nyingi, hasa wavuvi. Mvuvi anadiriki kuingia kupata pesa ya mama, anamwambia, anasema hivi, mimi kesho nitakuletea dagaa au nitakuletea samaki, naomba unipe pesa, kesho nitakuletea huo mzigo. Mama akimpa ile pesa inakuwa mazima. Ukienda kudai sana, unafuatilia, baba ana nguvu, anakuambia nitakupiga. Ulimpa hiyo hela, tulipeana wapi? Asilimia nyingi sana wakina mama wanadhulumika kwa namna hiyo. Kwa sababu wenzetu wanapotoka majini akili zinakuwa tofauti.
Kwa lugha ya kisasa, Mwajuma ni single mother, yani yeye akiwa ni baba na mama wa watoto wake, baada ya kutimuliwa kwenye nyumba aliyojenga na mumewe kwa kazi ya dagaa na kufikia hatua ya kufikishana mahakamani kwa mgawanyo wa mali.
Nimekaa hapa kwa muda mrefu na mafanikio yangu nimebahatika kujenga nyumba. Nikajenga nyumba na wapangaji nikapata, na wapangaji wawili. Mpaka sasa hivi nafikiri kwamba nashukuru kwa sababu napata kaa chochote naenda kusomesha watoto wangu.
Watoto wangapi
Nina watoto 6. Lakini kwa ndani ya watoto 6 nikisema kwamba kifamilia mpaka sasa hivi baba yao niliokuwa naishi naye, wanaume walivyobadilika, mwanamume amebadilika akanifukuza kwenye mji na watoto, mpaka sasa hivi niko kwenye upangaji. Anaishi na mwanamke mwingine kwenye ule mji ambao mimi nilijenga.
ambao wewe ulijenga?
Nafikiri tumeenda mpaka mahakamani. Nimefika mahakamani nikamshinda mahakama ya mwanzo. Wakasema tupate mgawanyo. Ule mgawanyo imeshindikana tena, amekata rufaa. Kila ninapoenda kila siku anakuwa na dharura dharura, anasema nina udhuru na udhuru, hasimami mahakamani. Yaani kwamba mimi mpaka leo wale watoto wangu mimi ndio wanajua mama akitoka ndio tupate chakula. Sasa nisipotoka sipati chochote kujua kwamba wale watoto watakula nini. Mtoto ambaye aliyopo bado mdogo wako wawili, mmoja na miaka 8, mmoja na mwaka 1. Ninajitahidi kwa hali na mali, nimeweka mfanyakazi ambaye anayenilindia wale watoto. Mimi natoka nyumbani saa 12 na kuja mwaloni. Ila kazi zikiwa zimenibana huku sana, natoka kwenye saa 1, saa 2 ndio narudi nyumbani. Ndio.
Ni kazi gani hasa nyingine ambazo unafanya tofauti na kufanya biashara kwa hapa Mwaloni?
Nimejiunga na umama ntilie. Nikimaliza shughuli zangu asubuhi naenda kuendeleza kuwasha jiko, kupika mama ntilie.
Na biashara mama ntilie ikoje?
Biashara ya mama ntilie, changamoto tulionayo ni kama hivi tunavyopikia wavuvi. Mvuvi anakuja anakuambia, mama leo sina hela, naomba chakula niende ziwani. Unampa chakula, anakuja anakuambia nimechoma, sina hela. Amechukua chakula cha 10,000. Inabidi uchekeche akili tena pa kupata hela tena ukanunue nini? Mchele kusudi ujiendeleze. Lakini kwa vile ni maswala tulishazoea, tunabanana. Wapo ambao wanaokulipa, wapo wengine ambao wanajiita masugu, walishazoea kula vya vile, sasa unaamua kumwacha mtu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu napata kariziki, watoto wangu wanapata kula.
Mtoto wako wa kwanza yuko darasa la ngapi?
Mtoto wangu wa kwanza na miaka 30 amejitegemea. Mtoto wa pili alitangulia mbele ya haki. Mtoto wa tatu ndio huyu nilionaye hapa, amemaliza shule sekondari. Baada ya kuwa nimeyumba kimaisha, ikabidi nikae naye, ndio tunajiendeleza hapa. Mimi nikiwa sipo hivi, yeye anakaa kwenye biashara. Binti yangu wa 4 yuko darasa la 7 anamaliza mwaka huu. Wa sita huyu yeye naye yuko darasa la 6.
Na mwingine mdogo.
Mdogo ana miaka 8 yuko darasa la kwanza. Sasa kaka kingine kadogo ka mwaka mmoja ako ndiko bado kananipa suruba ya kujua kwamba nifanyeje. Lakini kwa ndani ya hao watoto baba yao alikana mahakamani, akakataa watoto wawili, akasema kwamba hawatambui kwamba ni wa kwake.
Kwa nini?
Alihojiwa na mahakama, kwa nini umekataa hawa watoto? Akasema kwamba mimi sijui, kwamba mheshimiwa akamwambia kama unasema kwamba ulikuwa umeenda kusoma, akasema hamna, nilikuwepo. Kama huyu mama alikuwa anabeba mimba ya kwanza abeba azai, Wewe umenyamaza kimya. Ya pili azae, wewe umenyamaza kimya. Ulikuwa umeenda kwamba ulikuwa unatoka kikazi, akasema hamna. Kwa kweli hilo swala mpaka sasa hivi mheshimiwa hakimu alimwambia kwamba jaribu kwenda ukajirekebi, ujifikirie kwanza kuna nini ambacho unachotaka kumjengea huyu mama. Kwa sababu mimi nimemkuta na watoto wake watatu wa mwanamke mwingine, nimemlelea mpaka wale watoto wamejitambua, wameolewa, lakini leo mimi amenifukuza kama mbwa. Yaani alinitolea vitu, nguo zangu nje, hata godoro la kulalia sina. Kuna dada mmoja huyo naye kwambia ni Teddy, alinitumia 100,000 ndio nikapata pesa ya kwenda kupanga chumba. Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, tangu nimetoka mwezi wa 3 mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Watoto wako kwa pamoja wanakusaidia, yule mkubwa na wengine wote?
Kijana wangu ananisaidia. Anavyoenda huko akirudi na kachochote tunabanana hivyo hivyo. Sasa naweza akaenda huko siku nyingine vibarua vya kujenga hivi havipatikani, anashindwa, akirudi hana kama nimepata mimi tunakula hicho hicho.
Licha ya fursa mbalimbali zinazotolewa kwa wanawake, Mwajuma anaelezea wasiwasi wake katika kuzifikia kutokana na ugumu uliopo katika uundwaji wa vikundi vya wanawake, hali inayowasababishia wengi kukimbilia mikopo ya watu binafsi ambayo haina faida kwa afya ya biashara zao.
Yaani kinachotusumbua sana wakina mama kama mwaro wa Mswahili, hawa wakina mama tunaolangua dagaa, hatuna mitaji ya kutosha. Tunajikuta tunachukua mikopo kwa gharama kubwa, yani tunalipa riba kubwa sana. Wakina mama wengi wamebezi hasa Pride nani Black. Unajikuta mama anachukua 100,000 kurejesha kwa kila wiki shilingi 9,400. Unakuta amefika hapa mwaloni dagaa inauzwa kisado shilingi 30,000 40,000. Akikichukua kuja kuuza mama anakatika. Kesho na kesho kutwa wana kikundi wameingia ndani wanachukua zile mali asset alizokuwa nazo. Anarudi tena chini kujiuliza kwamba nitatoa wapi mtaji. Tungeomba kama mama yetu Mama Samia ajaribu kutusaidia kutuma watu, kamati yake ijaribu kuja hapa mwaloni kuongea na wakina mama wanaofanya biashara ya dagaa, ajaribu kuwapa elimu. Kuna pesa ambazo zinazokuja zinakuja wanapata baadhi, unakuta wakina mama wengine kama wafanya biashara ya dagaa sidhani kama wana hizo nyenzo. Wengi wanabezi kwenye vikundi vya makampuni ambayo yaliyopo.
Hawana elimu yoyote kuhusiana na mikopo ya halmashauri, ya mikopo ambayo ni ya serikali sasa, ambayo haina riba kwa namna yoyote ile.
Wapo baadhi wanao hiyo elimu wanayo, lakini sasa ikifika sehemu mwingine anaogopa, anasema wanasema hela za serikali tukichukua tunafanyeje, tunafilisiwa. Lakini kumbe ni uoga, mtu anaogopa ile kujua kwamba nitaweza nikafanya hivi, nikaogopa, kumbe angeenda akachukua ile pesa ikamsaidia kuliko kwenda kuchukua pesa ya riba kubwa. Kuna watu humu wanakopesha pesa kwa wiki, mtu anachukua 100,000 anamkopesha mtu kwa 120,000. Sasa mama anakuwa hana mtaji, anaenda tena kujididimiza kuchukua zile pesa. Lakini wakipewa elimu, wakasogelewa karibu na kupewa elimu kwamba ungeni vikundi hivi na hivi, mnaweza mkajisaidia.
Yapo mengi niliyoshuhudia katika mwalo huu. Achana na mazingira magumu ya kazi, wanawake pia wenye watoto wadogo nao hawapo nyuma, wote wanawania dagaa kutoka kwa wavuvi. Katika kundi la wanawake hawa yupo Rose Joram, maarufu kama Mama George, ambaye baada ya kukamilisha manunuzi na kupata kiasi cha dagaa alichokihitaji, hurejea nyumbani kwake tayari kwa kuzichakata na kuziingiza sokoni. Si mbali sana kutoka mwaloni, ni wastani wa kama kilomita 6 hivi.
Na mtazamaji wa Kidani, baada ya kutoka katika mwalo wa Mswahili, nimekuja moja kwa moja nyumbani kwa Mama George ambaye unamuona hapo nyuma akiendelea na shughuli zake za kukaanga dagaa. Wale ambao baada ya kuwatoa katika mwalo wa Mswahili anakuja nyumbani anawaanika kama unavyoona hapa, anawachanganya wenyewe na viungo vyake anavyojua, alafu anawakaanga. Tutakwenda pia kusikia historia yake, maisha yake, biashara yake na namna ambavyo yeye kama mwanamke amepigana katika maisha yake kupitia biashara hii ya dagaa.
Mama George naye ni single mother, ni baada ya kutengana na mumewe kutokana na sababu za kifamilia.
Mama George alizaliwa mwaka 73. Kasomea shule ya Pasiasi Isenga. Nikaishia darasa la 7. Kutokana na changamoto za familia. Mimi sikulelewa na wazazi, nililelewa na bibi yangu na babu yangu. Ninaposema nimelelewa na wazazi na sikulelewa na wazazi wangu, nililelewa na bibi, na maana bibi na babu ndo walionilea. Baada ya kufariki kweli mimi niliamua kwenda umamani, na umamani baada ya mamangu kufariki nikawa nimekuwa kapata mchumba, nikaolewa na ndoa ya kienyeji ya Baba George. Basi tumekaa na Baba George kufikia mwaka 98 tukakorofishana na Baba George. Mimi nikaamua kurudi kwetu Mwanza. Nimerudi kwetu Mwanza, nikakaa nyumbani. Baada ya miezi miwili nikaamua nikawa nauza dagaa na karanga na ndizi. Lakini nikaona kama karanga na ndizi hazinilipi, nikaona niingie masuala ya kuuza samaki, nanunua pale Kamanga na kaanga, napita nyumba hadi nyumba. Lakini baadaye nikapata mama mmoja ananiuliza, siwezi kupata dagaa. Nikamwambia dagaa zikoje wakavu? Akasema waliokaangwa. Akasema, nikamwambia hapana. Akanishawishi yule mama.
Wanasema shida ni kipimo cha maarifa. Anasema changamoto za maisha ya usimbe ndizo zilizompa akili ya utambuzi kama shilingi 2000 unaweza kuwa mtaji wa biashara ya dagaa.
Nimeanza kama mwaka 98. Nilianzia nusu sado ya dagaa mpaka kufikia mahali nilipo hapa, nimezalisha kama ndoo 20 za mtaji, na pia nimeweza kuwapatia wanawake wenzangu ujasiri kama mimi nilivyoweza kuwa na ujasiri mwanzo, na mpaka sasa hivi wameinuka kama wanawake 30 na vijana wafuatao kama 10. Kwa hiyo hicho najivunia sana kusema na mimi nilizalisha watu kutoka nyuma yangu wamefuata nyanzo zangu. Baada ya kununua hiyo nusu sado ya dagaa, niliendelea nikapata mtaji wa shilingi 10,000 siku hiyo. Maana siku hiyo nilinunua dagaa za 2,000 kuja kuzikaanga, nikakaanga, nikauza mauzo ya 10,000. Kwa hiyo mtaji wangu asilimia kubwa nilianza na wa 2,000. Mpaka sasa hivi nina mtaji wa ndoo 20.
Ana zaidi ya miaka 25 kwenye shughuli hii na anasema ipo siri ya mafanikio katika biashara yake, nayo ni uaminifu na nidhamu ya fedha.
Sasa wakati ule na sasa sio, wakati ule ulikuwa una nafuu, sasa hivi ni changamoto kubwa sana. Na kwanza mimi na watoto wangu tunatawanyika mialo. Tunaenda Igombe, tunaenda Swea, tunaenda Mswahili. Tukitegemea mwalo wa Mswahili, ina maana mahitaji yetu hayatakizi, na wateja kulingana na wateja tulionao hawatakizi mzigo.
Utofauti wake ukoje sasa hivi na zamani kwa mtu ambaye anataka kufanya biashara labda ajue?
Kwa sasa hivi bei iko juu sana. Usipokuwa makini unaweza kwenda mara moja na ukakatika moja kwa moja, kwa sababu dagaa ziko juu sana, pia na mafuta yako juu. Mwanzo wa mimi wa biashara nilikuwa nanunua ndoo 5,000, lakini sasa hivi nainunulia ndoo 60,000. Utofauti ni mkubwa.
Unapoenda unaamka saa ngapi? Nipe ratiba yako kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe kama Mama George.
Mimi kuamka kwangu asubuhi kwenda kupambania dagaa mialoni, huwa tunaamka asubuhi saa 11 tumeshaachia kitanda, mimi na watoto wangu tunatawanyika mialo sasa.
Haya, tunafika hapa tunatengeneza biashara yetu, Mwenyezi Mungu anatujalia, tunasambaza kwa wateja wangu.
Saa ngapi? Yani unatoka mwaloni saa ngapi?
Kutoka mwaloni hamna muda maalum. Kuna mwingine anaweza kuwahi akafika saa 2, mwingine akafika saa 4, mwingine akafika saa 5. Kutokana na biashara iliyoko mwaloni.
Alafu mkisharudi sasa?
Tukisharudi tunakuja tunaandaa, tunaosha, tunaweka jikoni, tunakaanga.
Okay. Nilivyotembelea katika mwalo wa Mswahili, nimekuta baadhi ya wanawake pia ambao pia tumewafanyia kipindi, tumewahoji. Kuna ambao wanafuata kabisa kule ziwani kwa wavuvi, lakini kuna ambao wanarangua kutoka kwa watu wengine. Lakini na wametaja pia changamoto nyingi zikiwemo kudhulumiwa au kuchukua mzigo mbovu, saa nyingine unaona juu samaki ni wazima. Wewe ni changamoto gani ambazo unakutana nazo ukienda kule ziwani?
Hata mimi changamoto hizo unazo walizokutajia wanawake wenzangu na mimi nakutana nazo. Unaweza kukuta mvuvi amepambia juu dagaa wazuri, ukawaona hawa ni dagaa wazuri mpaka chini. Lakini unapofika chini kuanza kupimiwa unakutana na mzigo umeharibika. Unapomwambia nirudishie hela, hawezi kukurudishia hela. Hiyo kwa hiyo hiyo imetoka. Haurudishiwi hela, umezulumika.
Katika safari yako ya miaka 25, ni wapi ambapo umeona hiki ndicho ambacho kilinijenga mimi mpaka leo hii, kuanzia kwenye shilingi 2000 mpaka kwenye ndoo ambazo unazimiliki saizi kwenye kutengeneza dagaa?
Mimi kilicho ni kutoka kwenye 2000 mpaka kufikia hapa kwenye kumiliki ndoo 20, kitu kilichonijenga ni dagaa, na changamoto ninazipata endapo mzigo ninapokoswa, lakini kama ninapata mzigo ukweli Mwenyezi Mungu kanijalia nina wateja, kwa sababu mimi nina wateja na sambamba, kuna Dar, kuna Arusha, kuna Morogoro, kuna Dodoma na kuna Mbeya. Kwa sasa hivi wateja wangu jinsi nilivyokoswa mizigo, sasa hivi mzigo ni wa shida. Sasa hivi sifanyi nao biashara, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu huwa ni waaminifu, hawajawahi kunidhulumu na tunategemeana sana. Hapa nilivyo dagaa zikisha kuwa nyingi na imani nafanya nao biashara kwa moyo mmoja.
Uliwapataje wateja wote hao?
Hawa wateja mimi Dar sijawahi kufika, Arusha sijawahi kufika, isipokuwa uaminifu wangu kwa wale wanaokuja hapa Mwanza. Wakifika wakichukua huu mzigo wanachukua na namba yangu, wakienda kule kutumia hiyo mboga dagaa wanakuta dagaa zangu ni nzuri. Kwa hiyo wanawapa namba, wananitumia kwenye simu, tunatumiana tu kwenye simu, wakanishauri nikafungua mpaka na akaunti namba, wakawa wanarusha hela kwenye akaunti namba. Ndio hivyo.
Baba yuko wapi? Umetaja wewe na watoto wako ndio wanakusupport kwenye biashara yako. Baba yuko wapi?
Upande wa baba tulitengana naye mtoto wa tatu akiwa na mwaka 1 na miezi 8.
Kwa baada ya hapo safari ya maisha ukaanza mwenyewe.
Nikaanza mwenyewe mpaka nilipo hapa. Nikaanzia kwenye upangaji nilipotengana na Baba George, hatimaye Mwenyezi Mungu akanijalia nikajenga nyumba yangu.
Okay, kupitia biashara ya dagaa.
Kupitia biashara ya dagaa na samaki.
Kujenga nyumba ni moja ya mafanikio ambayo umeyapata. Mafanikio mengine ambayo uliyapata kupitia biashara hii ni yapi?
Labda kusomesha watoto wa ndugu zangu.
Umesomesha wangapi?
Ninao wawili ninao wasomesha.
Na wakwako?
Wa kwangu walisoma lakini waliishia njiani.
Uliwaambiwa kauze dagaa kama wewe?
Hapana, nilitamani waendelee kupitia mradi wa mama yao, lakini watoto hawakuweza kuendelea.
Lakini kabla ya kumaliza mazungumzo yetu, Mama George alikuwa na neno kwa wanawake wengine.
Mimi wanawake wenzangu, ndo mara ya kwanza nilitangulia kukuambia kuna mama wenzangu, kwa mfano kama pale Kamanga, asilimia kubwa hata ukienda kuuliza ni mimi ndo nimewaonyesha pita hapa, pitia hapa. Sikuwa na moyo ule wa uchoyo kusema mwenzangu nimuonyeshe hapa, nikimuonyesha hapa atanizidi. Hapana. Niliwainua. Kwa mfano kama hapo Kamanga wote wakaanga dagaa wamepitia kwangu.
Ambao unawaonyesha wateja pia?
Nikisha kuonyesha maana ya kununua dagaa ukakaanga, ina maana tayari nimesha kuonyesha njia ya kupitia hapa, utafanikiwa.
Okay.
Ina maana ukiwa mwaminifu ndio maana unafanikiwa.
Ni kina nani wengine ambao pia wanakusaidia ambao wewe kama wewe kupitia kwako wameweza kupata ajira na kuwaajiri
Aha, nina watoto kama watatu. Kuna mtoto wangu wa kiroho na mtoto wa mdogo wangu na mtoto wa mdogo wangu na mdogo wangu, mtoto wa mama mdogo.
ambao unafanya nao biashara?
Ndio naofanya nao biashara. Mama mwenzangu ninamshauri hapambana, asimtegemee sana baba. Kikubwa ni kuaminiana, na biashara kama biashara ni uaminifu tu. Kwa mfano mimi wale ninaofanya nao biashara asilimia kubwa siwajui kwa sura, tunajuana tu kwa namba za simu. Nawapenda sana, hawajawahi ninavyotuma mzigo, saa nyingine natuma mzigo hajanilipa hela, lakini akishamaliza kuzungusha hela yake ananirushia hela yangu bila shida yoyote. Nashukuru sana. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu aamke, apambane. Na kuna mama moja anaitwa Mama Kabula, jina lake nimemsahau. Niliwahi kumsaidia na yeye hivyo hivyo mpaka sasa hivi na yeye alishakuwa na wateja wengi. Anarudisha shukrani kwa Mama George.
Najua mama, zipo changamoto nyingi kwenye biashara. Katika moja ya vitu ambavyo nimewauliza wengine katika mwalo pale, wanasema kwamba kuna ile kudhulumiwa na wavuvi.
Upande wa wavuvi kweli usipokuwa makini unadhulumika. Kuna unyanyasi endapo, ndio maana nikatangulia kusema hivi, unaweza kukuta yeye mzigo wake ameuvua muda mrefu. Sasa ameona haustahiki kununuliwa, akachukua vidagaa vichache vichache akapambia juu. Sasa wewe unapoona pale juu unaona ni dagaa wazuri, ukija kutoa hela hawezi kukupimia hela nani mzigo pasipo kutoa hela. Wana tabia hela kusema nipe kwanza hela. Ukishampa hela unaanza kupima, unaona mzigo mbovu. Ukimwambia huu mzigo mbovu ni mbovu, nirudishie nini hela, harudisha, anatumia ubabe. Ni kweli ubabe anautumia. Hiyo ni unyanyasaji namba moja. Inayosemekana eti labda tu wanatumia rushwa ya ngono, hiyo sasa ni makubaliano ya binti mwenyewe na mvuvi. Kwa sababu wewe umepelekwa swala la kununua dagaa, uelekeze kinini? Neno moja tu la kusema mimi nimeelekezea neno moja. Nimetangulia kusema mimi nina miaka 25 niko kwenye uzoefu wa ukangaji wa dagaa. Lakini nilikuwa nakutana na wanaume na wenye hela, lakini we mwenyewe utakapo kujirahisi na kazi yako itakuwa mbovu. Lakini ukisimamia wewe, mimi niko katika kufanya biashara, hilo swala halipo.
Ishawahi kukukuta labda wewe,
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, ninapofanya biashara akili yangu huwa inaelekezea kwenye biashara. Kwa hiyo siwezi kusema hivyo eti labda nilishawahi, hapana.
yaani labda wewe hujataka, wewe si una nia safi, labda yule mtu ambaye anaenda kununua mzigo anakuambia sasa, bila mimi na mzigo huu hapa na wewe Mama George unautaka, bila kunipa kitu fulani sikupi mzigo.
Hapana, haijawahi kutokea. Nafikiri hayo inatokana na mtu mwenyewe jinsi utakavyojirahisi.
Wanapokuonaona
Wanavyokuona. Lakini kama akikuona huyu ameelekea kwenye dagaa, ni dagaa. Akikuona kweli huyu ameelekea, unajua kuna mama wengine, kuna maongezi hata kama ni mtu mzima unamwona huyu yuko katika kutafuta mambo ya mapenzi. Lakini ukiwa umesimama upande wa biashara ni biashara tu.
hampokei mikopo, yaani watu wanakopa kwa watu binafsi.
Mara nyingi mikopo tunaambiwa kuna mikopo, lakini kwa sisi kama sisi haijawahi kutufikia.
Wewe ushawahi kukopa kwenye biashara yako? Unakopa?
Sijawahi kukopa.
Kwa umeanza taratibu taratibu mpaka umefika hapa.
Lakini natamani sana. Endapo nikikopa nikatanua wigo wa masoko itakuwa vizuri. Nilianza na nusu sado, nusu sado imenizalishia ndoo 50. Huwa zinashuka, lakini malengo yangu sana huwa ni ndoo.
Ndoo ndogo na kubwa.
Kuna ndoo ndogo ujazo sasa. Ile ndoo ndogo inajaa kwa 51. Kuna ndoo ndogo yenye ujazo ambao unaweza kushindilia inajazwa kwa 60,000. Na ndoo kubwa, kuna ndoo aina nani vipimo viwili. Kuna ndoo ya lita 20 ambao utajaza kwa 100,000 unashindilia. Kuna ndoo ambao utaweka bila kushindilia ya 85,000.
Katika kusafirisha unafanyaje? Kuna watu nawatuma kwenda kusafirisha ama wateja wenyewe ndo wana watu wao wanawaagiza, inakuwaje kwenye usafirishaji?
Hapana, kwa mfano wewe ukinitumia hela, Mama George nahitaji dagaa sado 30, nitajitahidi Nitengeneze dagaa zako, najua ni za biashara, nitazikausha vizuri, nitachuja mafuta, nitapakia kwenye mifuko, nitapakia kwenye boksi, nitaandika jina lako na namba ya simu. Nitapeleka kama ni wewe ndio utanitajia, nataka unisafirishie kwa basi kampuni fulani, na mimi nitakapopeleka pale napewa risiti, mimi nitakutumia tini namba. Wewe utaenda pale ofisini, unataja jina lako na tini namba, unapokea mzigo wako.
Mtazamaji wa Kidani, na sitoki hapa, na tukitoka hapa na Mama George tunaenda maeneo pale ambapo tunakaa kwenye kimvuli kidogo kwa ajili ya sasa kuanza kuonja zile dagaa. Alafu Mama George nafikiri pia nitaondoka na samaki kutoka kwake hapa. Kwa hiyo wale ambao mnaniangalia saizi, wale wakazi wa Dar es Salaam, naombeni mate watoke, kwa sababu kusafirisha pia ni bei ghali. Ukiwa unasafirisha Mama George, wanakupa wao hela ya kusafirisha ama ni wewe unatoa?
Hapana, wewe unatakiwa utoe hela yako. Kama mzigo sado 30 inabidi ulipie 20,000. Na kama ni mzigo kama ndoo moja ni 10,000.
Okay. Na Mama George anapatikana Mwanza, karibia na relini hapo, karibia na Raspberry Hotel, lakini pia karibia na stesheni hapo.
Lanzibay Hotel.
Ukifika stesheni ukitembea kidogo unafika nyumbani kwa Mama George, na kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0688475656. Unaweza kunitumia ujumbe mfupi wa maandishi nami nitakuunganisha moja kwa moja na Mama George ambaye yeye ataanza kufanya biashara. Unajua kama alianza na shilingi 2000, wewe unashindwa nini kuanza na shilingi 10,000? Namtumia shilingi 10,000 unaagiza mzigo, maisha yanaendelea. Ukiwa Mwanza, ukiwa nje ya Mwanza, mzigo wako unakufikia kwa usalama kabisa.
Waswahili husema ukitaka kujua utamu wa ngoma ingia ndani uucheze. Mama wa Kidani, kwa muda mchache tu niliotumia kuwazungukia wanawake wafanyabiashara ya dagaa jijini Mwanza, niko hoi, na kwa hakika sitasahau ucheshi na ukarimu wao.
Siku ya leo nitakushirikisha juu ya sehemu 10 ambazo fedha huwa imejificha. Unajua, kwenye maisha yetu ya kawaida sisi huwa tunapambana sana kuhakikisha kwamba tunatafuta fedha. Hata sasa sisi wajasiriamali, kwa njia yoyote ile tunafanya biashara ili tupate pesa. Tunapambana kuhangaika huku na huku ili tupate pesa. Sasa moja ya kitu ambacho watu wengi sana kwenye maisha wanashindwa ni kujua exactly wapi ambako pesa ipo. Mwisho wa siku kuna ambao wanaipita, lakini kuna ambao wanaifikia na hawajui kama wameifikia, na kuna wengine hawaifikii kwa sababu hawajui wapi waweze kuitafuta. Though kwa sababu tunafika mahali tunakuwa kwenye mkanganyiko, sasa inafika wakati tuna umri unaenda, muda unaenda, lakini hatufikii ile hatma ya maisha yetu ya kuipata ile fedha ambayo tunatamani kuifikia kwenye maisha yetu ya kila siku. Leo katika darasa langu nitakuzungumza na wewe juu ya sehemu 10 ambazo unaweza kupambana kuhakikisha kwamba unaipata fedha. Na sio lazima utembee kwenye sehemu zote, lakini utakachokifanya wewe ni kuangalia sehemu gani ambayo inakufaa, sehemu gani ambayo utafiti, ili uweze kuhakikisha kwamba unapambana kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba unaipata hiyo fedha. Na tuanze kwa sehemu ya kwanza ambayo fedha imejificha na wewe unaweza kuitafuta. Sehemu ya kwanza ambayo fedha imejificha ni kwenye watu. Watu wengi huwa tunaishi kwenye mazingira ya watu wengi sana, lakini mwisho wa siku tunakufa maskini kwa sababu hatujui kama watu ni pesa. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo utakuta watu, jua kabisa ile sehemu kuna fedha. Maana ya kwamba idadi ya watu unaofahamiana nao, idadi ya watu unaokutana nao inatakiwa iwe idadi ya kiwango cha fedha unachotakiwa kukipata. Kwamba leo umeenda kwenye semina, lakini ulipofika kwenye semina ukakuta watu 100, ukahudhuria semina, ukakaa kwenye semina, ukajifunza kwenye ile semina, lakini ukakung'uta nguo zako ukaondoka. Haujajiuliza kwamba pale ulipoenda kwenye wale watu 100, kwenye wale watu 50, kwenye wale watu 200, ungeenda na kitu cha kuwauzia wale watu, automatic wale watu wangekupa pesa. Leo ukitoka hapa kunitizama mimi, nataka nikuambie hao watu unaofahamiana nao wana pesa yako. Watu wengi sana ni mahodari wa kuwa maarufu, ni mahodari ya kufika pale mtaani unasema mimi mtaani najulikana sana, Mimi mtaani, yani watu wote wananifahamu. Lakini hao watu wanaokufahamu, unafanya nini ili hao watu wanaokufahamu wakupatie pesa?
Na mtazamaji wa Kidani, kinaishia hapa katika mwalo wa Mswahili ambako nimekuja kuongea na kina mama kuhusiana na biashara yao ya dagaa, wanaokaanga, wanaouza mbichi, wanaosafirisha. Na kama unavyoona nyuma yangu kina mama bado wanaendelea na harakati za kutoa dagaa katika maji kwa ajili ya kuzifanyia utaratibu huo. Nikushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako 0688475656 kwa wale ambao mtahitaji huduma ya dagaa kutoka hapa Mwanza, unaweza kuwasiliana nami kupitia namba hiyo, nami nitakuunganisha na kina mama hawa ambao ni vizuri kuwa support katika biashara zao. Nikushukuru sana na niwatakie wakati mwema kwa sasa. Kwa heri.